Tutakuwa tayari kusacrifice ubunge kutatokana na vikao vyetu vya ndani na michakato ya rufaa ambayo tunafanya kuanzia sasa kwenda mbele. Maana inawezekana ikatokea chama kikabariki tukaenda, ama tukatolewa wakaenda wengine, vyovyote vile atakavyokuwa. Lakini sema hivi, katika chaguzi zote kuanzia vyama vingi vimeanza, lakini zaidi kuanzia mwaka 2010, 2015 na 2020 hakuna uchaguzi ambao tuliukubali, kwa sababu chaguzi zote zilitawaliwa na taratibu ambazo ziko kinyume na sheria. Kulikuwa kuna rigging. 2010 kulikuwa kuna rigging, 2015 kulikuwa kuna rigging, 2020 kulikuwa kuna rigging. Lakini wabunge si walienda. Sasa kama wabunge walienda 2010, walienda 2015, pamoja na kutokutambua, walienda 2020, walienda 2015. Kwa nini 2020 wasiende? Kwa nini? Kwa sababu tunapozungumza madiwani wanaapa, mbunge aliyechaguliwa kashapa. Kwa mimi naamini kwamba swala sio kwenda ama kutokwenda, kwa sababu sio swala jipya, ni masuala ambayo yalishafanyika huko nyuma. Kwa wala usishangae kama kesho na kesho kutwa iwe sisi ama wengine wataenda, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwepo throughout. Kwa sababu sio jambo jipya. Mimi naamini sasa hivi tuko salama kuliko kule nyuma, kwa sababu watu wameshatapika moyoni, wameshatukana sana, wameshatudhalilisha sana kwa viwango vyote walivyoona vinafaa, wameshadanganya sana kwa viwango vyote walivyoona vinafaa, labda kwa mapenzi mema. Unajua sema da, yani Halima kamanda amelainika, si ndio? Kwa mapenzi nini mema kabisa. Na mimi nimeyapokea kiroho safi, yani wala sina bifu na mtu yoyote yoyote. Kwa niseme tu kwamba ninaamini tutakuwa salama kwa sababu zile hasira za watu zimepungua, kwa sababu wamecheua kile ambacho kilikuwa kinawakera. Jibu ni kwamba mchakato wa rufaa baraza kuu, tusiporidhika na baraza kuu tuna fursa kwenda mahakamani. Kwa kila kitu kinategemeana na mazingira. Na siwezi kutoa majibu, siwezi, mimi sio nani wanaita mtabiri. Mimi sio mtabiri. Lakini nikwambie tu kwamba tutahakikisha tuna exhaust mifumo yote ya haki mpaka tuweze kufika mwisho. Changamoto zinapotokea kwa wengine ni fursa. Unajua kila mtu ana uwezo wake wa kuanalyze mambo. Anaweza asiangalia issue ambayo labda inahusu Halima na wenzake, yeye akaangalia kwa jicho la ngapi? Kwa jicho la tatu ama la pili. Na ndivyo binadamu tulivyo, si ndio? Na kwa mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu inawezekana kuna mtu alikuwa ana check ile nafasi ya mwenyekiti pale anaitamani, afu hajalia timing vizuri, si ndio? Kwa Halima akateleza, na ndio sana. Kwa ndio binadamu huo, si ndio? Na ndio maana nimesema hapa kwamba kipindi cha mikingamo na changamoto kinakusaidia vizuri ujue rangi za watu zikoje. Kwa hiyo unajua rangi za watu zikoje, lakini vile vile ina define aina viongozi uliokuwa nao. Umeelewa? Kwa hiyo nikwambie tu kwamba nashukuru Mungu kwamba tuna BAWACHA kubwa na nyie mmeshuhudia tulikuwa chama ni chama cha upinzani, lakini tuliongoza na kuwa na wanawake wagombea wenye nguvu, walikuwa wabahatishi kampeni kabisa, wenye nguvu. Lakini tatu, mmeshuhudia kampeni hizi, kwa sababu mimi ni mwanasiasa mkongwe, nimeingia kwenye siasa ya muda sasa zaidi ya miaka 16. Kwa mara ya kwanza katika historia ya maisha yangu ya kisiasa, kwenye mikutano ya kampeni, wanawake ambao zamani walikuwa wanakaa majumbani hawaji kwenye mikutano ya campaign, this time wamekuja kwenye campaign massively. Lakini wengi ukiuliza nyuma yake kuna nini, sema jeshi kubwa la BAWACHA ambalo lilitufundisha kwamba kupambana ni habari ya mjini. Sio kama naona vizuri eh? Kwa yote ana faida yana hasara yake, lakini niseme tu kwamba nashukuru hata hivyo waliojitokeza kutunyoshea kidole vile vile wanahesabika, ni wachache tu, na hayo mambo yapo, huwezi kuyakwepa. Hilo kutokubali uchaguzi hakuna maana hutaenda kushiriki kwenye vikao vya maamuzi katika ngazi mbalimbali.
Unakataa ushenzi uliotokea, lakini lazima uingie kwenye huo huo ushenzi ili uweze kukabiliana nao. Mimi siamini ni ujanja kukimbia kwenye vyombo vinavyofanya maamuzi. Unasema mapungufu, ukishasema mapungufu unaenda kupambana nao ili kukabiliana na mapungufu hayo. Hiyo ndo principle. Ndio maana nimesema kukataa kwetu 2010 wala sio ukigeugeu na kwenda, ni kwamba tulisema kuna shida hii, lakini tutaingia kukabiliana na shida hiyo. Ndio maana ukaona matokeo ya 2015 yalikuwa tofauti, yalikuwa mazuri. Sasa tusingekuwepo mjengoni kule miaka mitano angetusikia nani? Si unanielewa vizuri? 2015 tulikataa. Mikutano ya hadhara ikazuiliwa. Tukawa mjengoni. Sio kama unaelewa vizuri? Nyie mnajua na mimi. Matokeo yetu ya 2020 yangekuwa sawa sawa, yalikuwa ni bora by far kuliko 2015. Sio kama mnanielewa vizuri? Kwa katika muktadha huo huo, watu kwenda kule ni lazima na ni muhimu kwa mustakabali mpana wa taifa na mustakabali mpana wa chama chetu. Kwa sababu labda hiyo tofauti kwa sababu tu ni wanawake. Lakini kama watu kwenda kuingia ni muhimu kwa sababu wakiingia kule ndani watapambana kule ndani hata kama wako 10, 15 ama 20. Ili 2025 hili joto na vuguvugu litapoa tu. Alafu tunaweza tukafanya vizuri zaidi hata kama tulikuwa tuko wachache mjengoni. Kwa hayo tunadhani nimeeleweka vizuri. Kwenye vyama vyote wanawake wakiona ama wakiamini kwamba kuna masuala yao wanayokandamizwa, ni haki yao, lakini wanakandamizwa, suluhu moja ambayo ni ya kudumu, sio kujificha, ni kwenda kushiriki michakato ya chaguzi za vyama vyao. Waingie kwenye vyombo vya maamuzi. Wakiingia kwenye vyombo vya maamuzi, kwa sababu mwisho wa siku jicho la mwanamke na jicho la mwanaume ni tofauti kabisa. Kuna mambo ambayo sisi wanawake tunaona ni muhimu. Yaani wanaume wanaona mnapoteza muda. Kama kuna mambo ambayo wanaume wanaona ni ya muhimu, sisi wanawake tunaona wanapoteza muda. Na tunasema ili mambo yaende lazima kuwe kuna teamwork. Lazima kuwe kuna uwakilishi ambao uko balanced, ili tuweze kupata jicho la huyu na jicho la huyu, tuweze kujenga taasisi iliyokuwa imara. Mosi, Nusrat aligombea na alikuwa kwenye mchakato kabisa halali, aligombea. Hilo la kwanza. La pili, Nusrat ametokaje, katolewa na nani? Hilo ni swala ambalo mnatakiwa muende kwenye ofisi ya DPP mumuulize, ama kwa mtu si mkurugenzi wa magereza. Mimi hapa sio mamlaka yangu kabisa, ama mahakamani. Yaani hayo maeneo matatu ndio utajua. Lakini ukiniuliza mimi, na mimi huwa sishughuliki na habari za barabarani zinazosemwa. Mimi napenda kwenda kwenye source.